Nilikuwa nimeona kwa vision. Nikwambia WAKUDUMU HAWAJADUMU. Sawa. Kwa hiyo controversial yote ambayo inaendelea pale kati ya Patelo na Mad G. Sawa. Unajua kitu moja Patelo alikosea ni moja. Wakati Patelo alikuwa anafanya wedding, hiyo wedding yake kwanza ilikuwa popular sana. Ilikuwa one of the trending stories na iliongelewa sana hapa Kenya. Sababu ile wedding alitumia over 500 million wakiwa na D. Ilikuwa trending sana. At that time unapata Patelo alikuwa amejulikana kidogo au amejulikana sana kama sahi. Mpaka anaitwa magigs kwa club. Yeye anaitwa kama chief guest, unapata? Hakuwa amejulikana vile. Sawa. Na bado alikuwa msanii. Kwa usanii walikuwa na gang inajulikana kama Wakudumu. Hii Wakudumu, unajua watu wengi hujiuliza hii Wakudumu, akina nani hutengeneza Wakudumu? Sawa. Hii Wakudumu kuna Patelo, kuna Mad G na kuna Kichuni. Unajua sio Kichuni anakuanga huwa hajulikani kwa sababu yeye ni game yake hucheza low. Lakini mambo yake hukuwa kali, hata mirista nini hukuwa kali. So unapata that time, ile time Patelo alikuwa anafanya harusi, hakutumia chance yake vizuri. Hii group gang sasa ingekuwa mbali. Sasa ingekuwa mbali. Sababu ukiangalia sasa hata hawajafikisha 30K subscribers. Na unapata kwa ile channel yao ya YouTube unapata mostly ni Patelo anaitumia, sio group. I think naelewana hapo vizuri. Ni Patelo anaitumia. So hii beef ya Patelo na Mad G watu hujiuliza ilitokea wapi? Sawa. So mimi nataka niwape leo the full story. Niwaambie what really happened kati ya Patelo na Mad G. Watu sio wanajiuliza mbona Mad G anaimba peke yake? Mbona Mad G anaitiwa gigs peke yake? Leo nampata Korongai, kesho ako Runda, kesho kutwa ako Kikuyu, kesho kutwa ndio yule amefika US. Unajua number one, kitu unafaa ujue kwa Mad G. Mad G ni hardworking. Sawa. Kwanza hata before Mad G ajipate kwa Wakudumu, Mad G alikuwa manager wa Shengtezo. Wale ambao walikuwa wanajua mambo ya Shengtezo, Shengtezo ilikuwa group ambayo ilikuwa pia wasanii. Ilikuwa inatoka pande za Kiambaa, Kiambio kama sijakosea, Kiambio, Buruburu Phase 1. Walikuwa wanapiga doba zao fiti, na kitu iliwapeleka majuu, kitu ilifanywa ka trend hadi wakapigwa ma interview mingi mingi, ni ile sheng walikuwa wanatumia. Ilikuwa inajiita Shembeteng. Hao ndio walitanga Shembeteng. Sawa. Sijui Madiglo nini. Hao walikuwa Shengtezo na Mad G alikuwa manager wao. At that time niliwatafuta kuwapiga interview, hawakupatikana. Sawa. So unajua Mad G na Patelo, kuna interview nilifanya Mad G. Kuna interview nilifanya na Mad G nikamuuliza. Kama mnakumbuka vizuri, kuna nyimbo Patelo na Kichuni au sana ongelea Wakudumu walitoa na Mbogi Genje. Hiyo doba inajiita Problem. Hiyo doba inajiita Problem. Kama ulisikiza vizuri ile doba, kulikuwa na Mad G, Kichuni, Mbogi Genje in full, Vinde, sijui anajiita Vinde, sijui nani Vinde. Sasa issue ilikuwa moja. Mimi nilitafuta Mad G nikamuuliza, mbona Wakudumu mko watu watatu, lakini kwa ile ngoma imeachiliwa au uko? Mad G alinijibu kitu moja, kama msanii machua alinijibu tu kitu moja nikamwelewa. Ananiambia kulikuwa na differences kati yake na Patelo.
Kulikuwa na differences ambazo walikuja wakakaa chini na wakamaliza. Huyo ni msanii mature. Alisema mwenyewe kulikuwa na differences kwa group. Sawa. Ndio nikamwambia ku maintain group hapa Kenya, kwanza kwa ngoma kwa wasanii wa Kenya ni ngumu. Nikianza kutajia sahii wale zile group ambazo zimefail kimziki hazisikiki sahii, unaweza shangaa sana. Tukiwa na kina Ochunglo hawajuli sahii hawasikiki. Boondocks kila mtu shughuli yake. Unakuja kwa Sailors, kila mtu alishika njia yake. Sasa Sauti Sol ambao tulikuwa naona wanza tupeleka far, pia ndio hawa kila mtu kwa shughuli yake. Lakini hiyo sio message yangu. Sio message yangu inakuja hapa kwa beef ya Patelo na Mad G. Sawa. So issue ilikuwa moja. Patelo alikuwa na beef na Maurugwash, alikuwa na beef na Maurugwash. Huyu Patelo mmoja. Kuna hii beef, kama Patelo alikuwa na beef na Maurugwash na Toxic Lyrikali. Na hii beef ya Toxic Lyrikali na Patelo inatokea kwa machains, yani tu machains za shingo hizi, si ndio? Juu Patelo alidiss Toxic. Akamwambia zile chains huwa anavaa ni nyororo. Zile chains Toxic huwa anavaa ni nyororo. Hazifikiza kwake. Sawa. Na Toxic akamwambia wakati watu wanavaa machain za pesa, wewe umeenda ukakota chuma za mtaa ukachomoka ika kwa shingo. Sawa. So hiyo beef ilikuwa escalating sana, watu waliongelelea, na unafujwe huwezi compare Toxic na Patelo. Toxic ako juu kimziki, tukisema tu kweli, Toxic ako juu. Hiyo maana mrank number 1, Toxic ako juu. So issue ilikuwa ni moja kati ya Patelo. Patelo, Mad G alikuja kuulizwa ni mbona sahii Patelo na Toxic wako na beef na yeye bado hajazungumzia hiyo issue. Mad G akasema hizo mambo za beef ya juu. Alisema hizo mambo za beef ya yuko hapo. Alisema hapo mimi si yuko. Sawa. Unajua Patelo ali expect Mad G akiulizwa kati ile beef ya Patelo na Toxic unaoneleaje? Alikuwa ana expect Mad G atamchomea Toxic. Alijua so Mad G atarurua aseme Toxic ni mbaya, huyu Toxic anajiona. Lakini Mad G alisema hapana, hiyo sio beef yangu, kila mtu na beef yake. So baada ya kusikia hivyo, Patelo akajam na Mad G, akaenda kwa media akasema Mad G ni snitch, Mad G ata snitch kwa kudumu. Kwanza demand alipeana ya kwanza ilikuwa ni moja, Mad G after ile ngoma ya Patelo na D. Jio ngoma nilimpeanga maviews mingi na nikamfanya akakuwa trending. Ukiachilia Top Shotter ya Patelo na D, ukienda kwa channel ya Mad G ndio inakuwa imehit. So akamwambia jueni snitch aenda afute ile doba. Lakini unapata Mad G si mtu atakuja kwa media kuambie ati tumekosana na huyu, hapana. Yeye alijifanya kimachua, sawa? Alijituliza.
Unacheki, alijituliza. Lakini so issue inatokea wapi? Issue inatokea kwa Patelo. Unajua mimi sikatai VJ Patelo alikuwa na beef na Mad G. Mimi sikatai. Ndio. But mbona aseme familia yao inauza chang'aa surely? Unajua shida wa Kenya, wanamuziki wa Kenya si kama wa majuu. Majuu huwa na beef ndo apate kuwa popular, sawa? Labda wana promote biashara fulani. Lakini Kenya wakibeef hadi mnaingia kwa familia, sawa? Sasa unajua hii kitu iliuma Patelo sana. Hadi akasema familia ya kina Mad G inauzanga chang'aa, sawa? Unajua sio poa. Hata kama ni beef, hiyo sio poa. Hiyo sio fiti. Hata ukiangalia hiyo ni kuingilia mtu zake maisha, si ndio? Hiyo ni utoto. Sawa? Hiyo ni utoto. Beef inafaa kubaki kwa music na zinahusu public. Isifike kwa familia. I think hapo mmenipata. Beef inafaa ibaki tu kwa music na public. Lakini ikifika kwa familia hiyo ni utoto. Hiyo ni utoto. Patelo kufanya kitu poa. Sawa? Patelo kufanya kitu poa. Na tunafaa ujue Patelo na Toxic hata wakibeef hawako kwa ile platform the same. Penye Toxic anasimama, Patelo hawezi simama pale. Sawa? Hiyo ndio ukweli. Unapata Toxic Lyrikali ni msanii established. Si ndio? Lakini Patelo ni underground artist. Unajua ni vitu mbili tofauti. Sawa? Toxic sasa kuwa ashakuwa established. Juu hata ngoma zake zinasikika majuu. Lakini Patelo huu ni underground msanii. Utampata maeria nini, but Toxic kumpate na kwa ni noma. So Toxic kuna venye amejibrand. But Patelo bado ile wakati angetumia brand yake alitumia vibaya. Hiyo ndio wakati WAKUDUMU wangekuwa hai. Hiyo ndio wakati WAKUDUMU wangekuwa na tamba. Napata? So hii beef ya Patelo na Mad G inatufunza kitu moja. Marafiki ni marafiki wakiwa pamoja. Lakini rafiki akipata shida anataka pia mtu wake wa karibu ingie kwa hiyo shida. Na ukikataa kuingia kwa hiyo shida, wewe unakuwa ni snitch. Wewe unakuwa ni msaliti kwa group. Unapata? Unapata hata ukiangalia beef ya Toxic na Patelo, unajua Toxic amefocus na muziki wake, si ndio? Eh? Lakini Patelo kitu alijikosea, alikuwa amefocus kwa mapenzi na kuvaa nyororo tu kwa shingo. Hizo vitu mbili tofauti. Sawa. Unajua kuna beef zingine zinakuanga za ufala sana bana. Heri Tipsy G a beef na Toxic. Lakini sio Patelo ku beef na Toxic. Juu yake ni utiaji na kukosa kazi. Sawa. Lakini ukiangalia sahi kutoka Mad G atoke kwa ile group ya WAKUDUMU, sahi Mad G ako best. Ana perform kila pahali. Hakuna pahali Mad G anakosekana sahi. So inakuambia pia kuna venye group hufinya msee. Kuna venye group hufinya msee. So msee akijitoa tu hivi kidogo unapata na perform. So sisi tuliambiwa WAKUDUMU atadumu. Sijui atadumu miaka ngapi. But sahi WAKUDUMU hawajadumu. Sahi sasa kwa group ya watu watatu, Mad G alijitoa, Patelo amebaki na aitwa nani? Huyo mmoja. Sawa.
Na unapata kwa ile channel Patelo ndio upost, ni kama ndiye anaicontrol. So kitu wasanii wa Kenya wanafaa jua ni kitu moja, kwa hii game lazima uwe na consistency. Bila consistency you are out of the game. Na pia ujitume, weka hard work. Bila hard work, uliza kina Madin Classic walikuja na mioto, sahii channel zao zimebaki za kuupload mambo na vlog na mabloga. Kama huja subscribe kwa hii channel, please subscribe hapo uweze kushare na kulike, na tunawaletea mambo moto moto, au sio wazee?